Gani? Hakuna jambo lolote ambalo linaizuia kadari ya Allah aliyoikadiria zaidi ya dua. Watu wakae wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama alikuwa amelikadiria jambo, pale itakapokutana na dua, jambo lile litahafifishwa au halitatokea tena kwa sababu ya baraka ya dua. Kwa hiyo cha msingi watu washikamane na Allah Subhanahu wa Ta'ala, warudi kwa Allah, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili matukio kama haya Allah asitughadhibike, Allah asighadhibike na akatuletea matukio kama haya. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yaqtadi. Bali hii misukosuko dalilul iman, ni dalili ya kupimwa katika imani. Je, imani yako iko sawasawa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Suila Nabii sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nasu ashaddu balaa, ni watu gani waliopata misukosuko? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-anbiya, kwanza ni mitume. Ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema am hasibtum, hivi mtazani, antadkhulul janna, antadkhulul janna, kwamba mtaingia peponi. Walama yaatiyakum alladhina khalau min qablikum, kabla hayajakufikeni yale yaliyowafika waliokuwa kabla yenu. Masatuhum dhara, masatuhum alba'sa, walipatwa na mambo mabaya sana, mabalaa mabaya sana, wadhara, na madhara makubwa, wazulzilu, hata mitetemeko waliipata, hata yakula rasul walladhina amanu ma'ahu, mpaka mitume wakasema pamoja na wale walioamini pamoja na mitume, mata nasrullah, hivi ni lini tutapata nusra ya Allah? Allah akasema ala inna nasrullah karibu, nusra ya Allah iko karibu. Kwa hiyo tutakapoishi hapa duniani, tutegemee haya mambo aliyoyaorodhesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tu yatatufika endapo tupo hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, jambo jingine, matukio kama haya ndo yale yale yanayotokea tunayoonaga, yanatokea labda Indonesia, yanatokea labda Morocco, lakini angalau tu ijapokuwa tupo hapa duniani, lazima yatafika sehemu yoyote katika dunia hii. Kwa hiyo matukio kama haya yasinasibishwe na kitu chochote, hii ni kadari ya Allah. Yasinasibishwe na kabila lolote, hii ni kadari ya Allah. Tukiangalia mifano katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana fi sabai lisabai fi maskanihim aya, hakika imekuwa kwa watu wa Sabai. Allah anatufahamisha ndani ya kitabu chake. Sabai ni kabila la Arabu, ni kabila la Kiarabu ambalo lilikuwa linaishi Sanaa, Yemen, na walipewa jina hili la Wasabaa kutokana na jina la babu yao akiitwa Sabaa ibn Qahtan, ambaye alikuwa ndo babu yake, wakawa wanaitwa Wasabaa. Sasa hawa walikuwa wanaishi Yemen.
Kulikuwa wengi hawakutoka, nusu tumeweza kusali, wengi hawakutoka kwa sababu ya matope mitaani yako mengi. Ndio hilo, kwa sababu yani matope yaliyopata chooni, watu tunajisaidia majumbani, huwezi kwenda chooni ukajisaidia chooni, vyoo vyote vilijaa. Na kwa upande wa kina mama hakuna mwanamke aliyekuja hata mmoja, ila yupo mwanamke mmoja alikuja akaona hakuna mahali pa kusalia, hakuna mahali pa kusalia. Kwa hiyo wanawake, kwa hiyo leo hakuna mwanamke aliyekuja hata mmoja, ni mmoja aliyekuja akaondoka. Wanawake leo hawajasali, ni wanaume tu wamesali leo. Yaani kwa hali ungeona tumemalizia, inaweza kachukua kama wiki moja hivi, maana kwa upande ule naye hali ni mbaya.